Ambayo kwamba ni mhadhara wa kiamani, ni mhadhara wa kiupendo, ni mhadhara ambao kwamba haina mgogoro, bali kama uko na suala unauliza vyema zaidi na unajibiwa ndani ya vitabu vyote ambavyo kwamba ni kibibilia na kiqurani. Kwa hiyo tunafungua mkutano tukianza kusema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie na atujalie tuweze kukutana katika muhadhara huu ambayo kwamba ni muhadhara wa amani. Kwa haya nasema Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana sahhil lana lima nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma rabbana iftah lana bil khair واختم لنا بالخير واهدنا إلى الحق وإلى طريقة المستقيم.
Amin. Amin. Amin.
اللهم ربنا حاول كل عسير.
Amin.
اللهم ربنا حاول كل عسير.
Amin.
يسر له كل مؤثر يا أرحم الراحمين.
Amin.
Ewe Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye kwamba unastahili kushukuriwa.
Amin.
Tufungue mkutano huu tuanze kwa amani, tumalize kwa amani.
Amin.
Mkutano ambao kwamba haina mgogoro ya Allah.
Amin.
Utukubalie wale ambao kwamba atakayejaliwa kutuuliza maswali waulize kiamani ya Rabbi, na wale ambao kwamba wanakwenda kuyajibu yajibu maswali haya kwa ufasaha ya Allah.
Amin. Amin.
Yote ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa ala afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huyo ndiyo imamu wa hapa, kiongozi wa hapa wa Waislamu katika mji huu. Kwa hivyo mkutano imeshafunguliwa kirasmi kwa dua, na vile nimesema, tunataka tuangalie katika vitabu huyo Yesu ni nani. Kwanza Waislamu wanamtambua kama nani, alafu baadaye.